Konde Music Worldwide kwa ni kitu kikubwa sana. Sikuwahi hata kuwaza. Najiuliza leo mama yangu na baba yangu wakiona hivyo watajisikiaje, lakini ni kitu kikubwa sana. Ni kitu ambacho siwezi kuelezea ukubwa wake. Yeah.
Okay, kwa nini ukuwa umewaza kwamba wewe ungeweza kupewa gari leo?
Kwa sababu ni kitu kikubwa sana bro. Yeah, ni kitu kikubwa sana na sikuwahi kutegemea kabisa kweli. Yeah.
Mara watu wanataka kufahamu pia, mara kwanza ulikuwa unatumia usafiri gani kwenda ofisini, kurudi, kwenda kwenye shows?
Nilikuwa natumia usafiri wa kawaida kama Uber, yeah, hivyo bro. Yeah.
Tumesikia hujui kuendesha vipi sasa? Nani sasa? Au ndio uje mipango inakuwa ni
Nitajifunza. Nitajifunza bro. Yeah. Yeah.
Okay, kuna zawadi gani ambayo nyingine sisi hatuifahamu, wewe ndio ulipewa alafu kamera zikuwepo na nini, sisi hatufahamu, ndio maana kushare na watu.
Naweza nikasema zawadi kubwa ambayo naweza nikawashukuru Konde Music ni kwamba wananilea vizuri. Unajua kuishi na watu baki ni kitu kikubwa sana. Wananilea vizuri, wananifundisha maadili ambayo yananistahili.
Okay.
Yeah.
Umekuwa msanii wa kwanza, umeongezeka wasanii wengine pia, una kipi cha kuambia mashabiki ambao wana hope na wewe, alafu kuna wengine wameongezeka wasanii?
Kikubwa nashukuru tu Konde Music kwa sababu unajua management inapoamua kuongeza msanii wana imani kwamba tunachokifanya kipo sawa na msanii wetu, hatakuwa yani lazima wanishauri kwamba bana sasa hivi tunafanya hivi, je, kwa promotion yako ilipofikia na unachokifanya unaonaje, muziki umekaaje? Of course wale ni vijana wenzangu na ni kaka zangu pia. Nimekuwa nawasikiliza kabla sijatoka. Ni kitu kikubwa na sijachukia, sijajisikia vibaya. Ni kitu kikubwa kwa sababu unapoongeza familia unapata watu wengi wa kushauriana nao na kufanya vitu vikubwa zaidi. So nashukuru sana uongozi wa Konde Music kwa kuongeza familia yetu, kutanua wigo.
Wewe ulitangulia kutambulishwa msanii wa kwanza na ulikuwa muda mrefu. Country kaja katambulishwa tu leo na gari, ila wewe kwanza na gari umepewa leo.
Yeah.
Hiyo kwako inakupa picha gani?
Inanipa picha nzuri kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoumba binadamu ameumba na utofauti. So inategemea na uzito wake na kitu ambacho amekifanya. Inawezekana ndio imepelekea mimi leo nikapata gari, huwezi jua. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu pia.
Asante.
Asante sana.